Chama cha wafanyabiashara tawi la Mombasa limetaka serikali kuweka mikataba ya maelewano na mataifa yaliyostawi ili kuongeza idadi ya shehena zinazotoka nchini kuelekea ughaibuni. Mwenyekiti wa chama hicho tawi la Mombasa, Aboud Jamal, pamoja na kamishna wa ubalozi wa Uganda nchini Kenya, Paul Mukumbya, wamesema hatua hiyo itahakikisha sekta za uchumi wa bahari na maziwa umenawiri na kuboresha vitega uchumi haswa huko pwani. Wakizungumza katika tuzo za biashara mjini Mombasa, wametaka urahisishaji wa utoaji huduma hasa bandari ya Mombasa na taasisi za serikali.
To see how they can relook at hopefully AGOA. We also have a few pending bilaterals, Kenya with the EU, the CEPA with the United Arab Emirates. So basically, we, as a business community, we are hopeful that the future will be brighter. We hope that the government is able to conclude these tools to basically just give the businesses a shot in the arm.
And actually now we are marketing the coast and Uganda as one destination. So this is the work I've been doing over the last 4 or 5 years. I have built so many relationships, networks, friends among the business community. Actually, I know more private sector than government for me at the Kenya Coast, because these are the people that enable me work.
Business has not been very good, but for the last 1 month we are seeing an upsurge simply because it's what you call the season where containerized cargo, volume of cargo is now on the increase because of the festive seasons.